Sisi tunachoomba mkuu wa wilaya kwanza aliyoendesha hii operation anatakiwa aseme nini, kwa sababu gani tuna ndugu zetu huku wana watoto nyumbani, watoto hawajulikani wanakaa na nani. Kama mimi nina watoto wawili pale, mtu kawaacha, sijui naishi nao vipi. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya aseme anataka nini, kama dhamana anakataa. Mimi nachojua ni haki ya kila mtu kupata dhamana na ni haki ya mahakama kusikiliza. Ikiwezekana itolewe hukumu ijulikane, maanake hizi ni wanatutesa. Jamani, serikali mtusaidie. Mama Samia, tuliokamatwa ni wanawake, tuna watoto, familia zinatutegemea, tunasomesha. Tunaomba mtusaidie, mtusaidie kwenye hili. Mkuu wa wilaya anataka nini? Kwa sababu mpaka leo hajasema anataka nini. Watu wanaingizwa na kutoka, wanaingia mahakamani na kutoka, wanarudishwa polisi, hatujui kinachoendelea. Watu wameacha watoto nyumbani.
Naitwa Alvin George Sospita. Ni mke wangu alikamatwa, hahusiki na chochote pale, sawa? Na pete hii hapa mnaiona. Sawa, eh? Anadhalilishwa, anapostiwa kila mahali, kila siku analetwa mahakamani, anarudishwa, analetwa mahakamani, anarudishwa, kama ni haijulikani kwamba shida ni nini, sawa? Nataka kujua kwamba vipi Bomboko ana mpango gani na sisi? Kama ni ameamua kudhalilisha wanawake zetu, baridi ijulikane moja, sawa bana? Maana tumechoka, kila siku tunakuja tunapoteza kazi, nishafukuzwa kazi mimi mpaka sasa hivi. Sawa? Na ni mke wangu hajafanya chochote, sio malaya, sio nini. Wanadhalilishwa, wanapostiwa kila mahali, sijui hivi na hivi. Tunataka kujua mpango ni nini? Kama ni wanashindwa kufuatilia majambazi, kufuatilia wanani wanauza madawa kule, wanafuatilia watu wengine na nani hao wa panya road sijui nini, wanafuatilia wanawake, wao MADADAPOA. Dhamana hamna. Ameua. Hata kama leo huwa siku na namna fulani anaangaliwa. Tunapeka chakula hatupokelewi chakula, tunafanya nini? Tunapoteza muda wetu kila siku. Ase, Mama Samia kama unanisikia mama yangu, angalia hili swala ase, sio poa. Mzee Bomboko, naomba angalia hili swala, kama ni issue unaifuatilia ndio kitu unafanya hivi. Mimi naitwa Alvin George Hospital, sijapenda. Ni mke wangu umemkamata, hajahusika na hii issue. Sawa? Ahusike na hii issue afu mnamdhalilisha, mnampost kila mahali. Sijapenda hii kitu. Imeisha hiyo yenyewe.
Unaweza ukataka kuna hoja inazungumzwa hapa kwamba kutokana na matukio ya ukatili ambao wanadai kwamba wamezungumza ndugu zao wanatoka na matukio ya ukatili.
Hapo ni mbaya tu, bado ni mbaya tu. Hii hapa.
Mimi nataka nigusie vitu vichache. Kwanza tujue kabisa hizi bado ni tuhuma, ni shutuma ambazo mtu yote anaweza akatuhumiwa. Lakini jambo la msingi la kuhakikisha ni kwamba lazima tuzingatie sheria na tuheshimu haki za watu bila kujali wanatuhumiwa kwa makosa gani. Haki za watu ni kwamba mtu anapokamatwa sehemu yoyote lazima apewe dhamana, na dhamana ni haki ya binadamu. Lakini hawa wateja wetu hawajapewa dhamana, aidha dhamana ya polisi au kuletwa mahakamani kwa wakati. Na sheria kila siku tunasisitiza, sheria inasema usikae na mtu zaidi ya masaa 24, lakini sasa wanaenda wiki bila kuletwa mahakamani wala kushtakiwa kwa tuhuma zozote zile. Lakini pia kupata fursa ya kuhojiwa mbele ya mawakili, fursa wanapata changamoto ya chakula, wengine wanatumia dawa, wengine wajawazito. Kwa hiyo vyote hivyo wanapokuwa wanavikosa kama binadamu wa kawaida, tunatakiwa tuliangalia kwa jicho hilo. Kwa hiyo tunapokuwa na uongozi na watawala ambao wanashindwa kuzingatia haki za binadamu kama haki hizi ambazo tunazizungumza hapa, inakuwa sio jambo sawa. Kwa hiyo kama Watanzania tuna wajibu wa kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo hawa wanapaswa kutendewa haki kama Watanzania wengine wa kawaida wanavyopaswa kutendewa.
Kwa haya ambayo mmeyasema, manake ninyi mawakili mnajua kwa taratibu, unasema kuna watu ni wagonjwa wanatumia dawa na vitu vingine kama hivyo. Pengine sasa mnafikiri mfanye nini kwa haraka, kwa sababu tayari watu wamerudishwa polisi na wanaendelea kusota, na bado nyinyi wateja wenu bado wanaendelea kuhangaika na kile ambacho kinaendelea. Mnafikiria kufanya nini kwenye jicho la sheria?
Sisi tunachokisema ni kwamba kama hali hii itaendelea, tutachukua hatua za kisheria dhidi ya watu ambao wanahusika moja kwa moja kwa majina yao au kwa vyeo vyao, lakini ni lazima tutakuja mahakamani kulazimishwa waletwe ili waweze kupewa dhamana. Lakini huu utaratibu ambao unaendelea sio utaratibu sawa. Tunasema kwamba watu wote ni sawa mbele ya sheria, watu wote wanatakiwa kuheshimiwa utu wao, kwa sababu mtu akiwa ametenda kosa lolote haachi kuwa binadamu, ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaheshimu haki za watu, tuwape dhamana, tuwaheshimu haki zao, tuwaheshimu faragha zao, tuwaheshimu ndugu zao. Kuna watu wengine wana watoto zao, wana ndugu zao, wana mama zao ambao wanawategemea. Kukaa na mtu zaidi ya wiki moja ni kinyume cha sheria na jambo hilo halikubaliwi.
Haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.